Salama.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Sawa mama, hebu tuambie siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio mwanangu alienda shule, kwenda shule kwa sababu tunapokaa huko kuna mto mkubwa sana wa maji, na siku hiyo ilikuwa ni kipindi tunachojua ya mvua inavyonyesha sana. Kwa wakati alienda mto ulikuwa umekauka, hakuwa na shida kabisa. Kaenda shule. Baada ya hapo kafika, wakati aliporudi shule tukazoea kawaida tulikuwa unaweza ukavuka tu, lakini mto ulikuwa umejaa sana. Kwa ndo iliyomkuta sasa, kaondokewa na maji.
Alikuwa peke yake au alikuwa na wenzie? Ilikuwaje?
Alikuwa na baba yake, maana baba yake ni mwalimu. Maana walikuja mara ya kwanza, baba alikuwa na mtoto, kwa sababu maji alikuwa ni mengi sana. Kutaka kumvusha mtoto wote wawili, ndio maji akaja akamchukua mtoto.
Yaka
Maji alikuwa mengi sana.
mtoto alimponyoka.
Kamponyoka mtoto.
Alijaribu labda kwa jinsi alivyokuwa alijaribu kumpata.
Walikuwa ni wengi, walijaribu kumtafuta lakini walishindwa.
Sawa. Na mtoto alikuwa anasoma shule inaitwaje?
Amani Nursery School.
Iko wapi?
Ipo hapo Gosheni, mbele ya Gosheni.
Ni karibu na hapa Tarimo.
Kuna umbali kidogo.
Bunju unafika?
Hapana, Bunju ufiki.
Sawa.
Ndivyo mwanangu alivyoondokewa na maji. Lakini nisemeje dada, huu mto umebeba watu wengi sana. Huu mto sio kwa watoto, sio kwa wakubwa. Ni watu wengi wameondokewa na maji, ni mengi sana. Kwa hiyo kama umejaa hivi, huwezi kuvuka kuingia upande wa pili. Huwezi taka kununua kitu au kufuata kitu chochote. Kwa hiyo ukijaa umejaa. Unaweza kuwa umekaa hapa ama unaondoka unakuta kwamba hamna maji. Ukirudi unajua kwamba maji hamna. Sasa ukikuta maji yameshaja, hamna jinsi ya kutafuta njia nyingine ili uje ufike hapa. Sijui umenielewa. Kusema ufike hapa nyumbani inabidi uzunguke kutoka hapa hadi ufike Boko. Kutoka Boko hadi uje uzunguke huku inakuwa ni mbali sana. Kuna kuta changamoto inatukuta wengi tu sana. Hivyo dada.
Kuna ushahidi labda majirani zako ambao walipoteza maisha kwenye huo mto?
Hapa kwangu mimi hamna, ni mtoto wangu.
Nini sasa wito wako kwa serikali?
Mimi kama mimi kwanza isitoshi sio huyu tu, watoto wangu wengine pia wanasomea hapa shule Tarimo hapa. Wanavuka hapa hapa. Umeona? Kama mimi kwa serikali, kwa sababu kama mimi upande wangu nimeumia sana. Elewa dada, nimeumia sana tena sana. Lakini ili maafa haya yasiendelee tena, ningeomba serikali, najua kwamba rais wetu anasikia, sawa? Atutengenezee daraja. Tuweke daraja ili tuweze kuvuka, watoto wavuke waende shule, tufanye mambo mengine, maana ndo njia, tuna njia nyingine tena. Ni tu. Tunaomba msaada kwa kweli.
Kwa viongozi wenu, labda diwani, wenyekiti wa serikali za mitaa na huko juu, labda mshawahi kufikisha kilio hichi na majibu yalikuwaje?
Tumeshawahi kufikisha kilio mara nyingi tu, lakini bado majibu hatujapata. Tumeshawahi kwa sababu kila mvua unaponyesha mambo yanatokea mambo ya ajabu sana. Ila naamini kipindi hiki aisee, naomba tusaidie dada, naomba tusaidie. Najua serikali watu watakuwa wameniona, Tanzania wenzetu. Haya maisha tunayoishi sio maisha mazuri. Natamani unapokuwa kwenye mji wako uweze kutoka na kuingia, lakini changamoto inapotokea kama hii huwa inaumiza sana. Inaumiza sana. Hilo tu dada.
Huyu ni mtoto wako wangapi kati ya watoto wangapi ulionao?
Mtoto wangu wa mwisho huyo, na wasichana wawili, wavulana watatu.
Kwa ndo alikuwa mtoto wangu wa mwisho ambaye amepotea.
Alikuwa na miaka mingapi?
Mwanangu ndo alikuwa anatimiza miaka 4.
Pole sana.
Naumia maana kila wanapotoka huwa inakuwa ni shida na hakuna kitu kinauma sana. Unajua, pamoja na ile tukio, kuna wakati unaweza tamani, unajua tunakaa hapa ili uvuke mtu inabidi uende Bunju, umeona, kutaka kununua vitu. Kwa hiyo unaweza panga utoke hapa ama uondoke, kufika Bunju inakuwa changamoto. Mito ambayo zipo miwili, naelewa. Kwa hiyo kuna mto huu ambao ukivuka hapa, ukiingia shule ya Tarimo pale pia kuna mto mwingine. Sasa ukifika upande huu huu hapa, zinakutana zote mito miwili. Kwa hiyo unaweza changanyikiwa, huelewi uende wapi. Kuna wakati hata kama wewe mkubwa unaweza hisi kwamba angalau niweke mguu naweza kuvuka. Sio unanipata? Sasa unapoweka mguu unaweza jikuta unaingia mahali pabaya tu, kwa sababu inakuwa ni hatari sana.
Na ni muda gani huku umeishi tangu umehamia huku?
Hapa nimeishi muda sana.
Tangu mwaka gani?
Na miaka 8 sasa. Miaka 10, naelekea miaka 10. Ni muda. Ni muda sana.
Kwa hiyo hali ya mvua ikija ndio inakuwaga hivyo, kunatulia hivyo.
Unajua dada, wakati tulihamia huku bado mto haukuwa hivyo. Mto ulikuwa ni mdogo. Tulikuwa tunavuka hata na pikipiki. Sikuwa toka upande mwingine unaingia unavuka na pikipiki bila shida. Lakini baada ya hapo, si unajua mvua tena zinapoendelea kunyesha inazidi kumong'onyoka upande mwingine. Kwa mto ukaendelea hivyo hivyo. Na kufikia hapa ndo yani umezidi sana tena sana. Sijui na wanaochimba mchanga wanachimbaje, maana pia wanachimba, gari zinakuja nyingi zinachukua mchanga. Sasa napochukua mchanga sielewi nagusa upande gani. Kwa hiyo mto unazidi kumong'onyoka.
Kuna watu wanachimba mchanga kwenye Hata eneo hilo tulovuka wanachimba hapo.
Ndio wanachimba mchanga ndani. Mto huu unachimba mchanga.
Pole sana.
Tukio lilitokea Ijumaa tarehe 17 mwezi huu. Kwa hiyo ndo hivyo ilivyotokea.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa maana walitoka shule ilikuwa ni saa 7. Watoka shule ilikuwa ni saa 7. Niseme saa 6 afu muda wa kutembea. Niseme tu saa 7. Baada ya hapo ndo wakasubiria maji yapungue. Nanielewa. Sasa katika kusubiria maji kupungua ndo wakavuka. Sasa kukaribia kuweka tu mguu tu hivi. Unajua maji yanakuja wakati mwingine kama mlima fulani hivi. Maji yalivyokuja kwa kasi ndio kutenganisha baba na mtoto alivyokuwa anamshika mkono, unaelewa? Kwa hiyo ndo maji akamchukua mtoto hivi. Na maji alivyomchukua mtoto, baba ndio kuanza hangaika. Baada hapo wakaja baba wengine majirani, ndio kuanza kusaidia kutafuta tafuta mtoto eneo hilo. Kwa akampata mtoto, ndio akawa ameshatoweka tayari.
Walimpatia maeneo gani?
Walimpata tu hapa hapa hapo chini pale. Yaani eneo lilikuwa sio mbali sana, sema aliwahi tu ku.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Ibrahim John Barese.
Angalia kamera.
Mimi ni mkazi wa Mshikamano, eneo la Dovya Kinondoni. Sisi hapa kwetu tuna kero ya daraja. Daraja ndio imekuwa changamoto sana, kwa sababu hata hivyo hivi karibuni tumeondokewa na watu wengi sana, wakiwemo watu wazima, watoto. Hapa tuna shule yetu hapa pembeni. Watoto wanavuka kutoka huku ng'ambo eneo la Mshikamano kwenda eneo la shule. Wakati mwingine inakuwa ni changamoto sana kulazimika sehemu kutembea umbali wa kilomita 3, wanafikia hatua wanazunguka kupitia kule Boko, sehemu ya kutumia umbali mrefu karibia kilomita hata 15 au 20. Wakati mwingine mpaka watoto hao wanachelewa kwenda kufanya mitihani.
Sasa hii imekuwa ni kero sana kwa eneo hili tunaloishi. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali, Mama Samia, tunaomba tusaidie sana, maana ni kilio sana kwa wananchi.
Ombi lako
Mtutengenezee japo hata kama sio daraja, hata kivuko tu cha miguu, kwa sababu huu mtu umekuwa ni changamoto sana na kero sana kwa upande wa wananchi.
Gaspar.
Rudia tena.
Kwa jina naitwa Emmanuel Gaspar.
Hebu tuambie ni gharama kwa kiasi gani kama mzazi unaingia kutokana na hii hali ilivyo hapo kwa watoto wako?
Hapa ndakuwa na changamoto kubwa sana kuhusu barabara. Inabidi hata watoto wa shule akiwa huku shule, inabidi ndio na changamoto kukaa hapo juu kuwasubiri na kuwazoea kwamba bwana msipite mpaka maji yapungue. Ikishapungua na sisi kwa kuja kuwatoa kuvuka nao. Naona bwana. Na watu wengine ndio kama hivyo kuongea mwenzangu hapo, watu wengi wameondoka na maji kuhusu barabara na huu mto. Naona bwana. Kwa kila maji yanavyokuja mvua zidi kunyesha ni changamoto kubwa sana. Tunachoomba mama naye atusaidie, atuwekee daraja hata la kupita tu kwa mguu. Naona ili na sisi tuwe na FM kidogo.
Una ushahidi na labda wa watu wangapi ambao mmeshawazika kutokana na
Hapa zaidi kama tufanye kama 7 hivi. Naona bwana ambaye tu wazika na wengine ambao walioondoka tujawaona. Naona bwana. Kwa hiyo tuzi kujua kama ni wangapi, lakini kuzika kwangu mimi najua kama 7 hivi.
Na mvua hizi tatizo lake ndio kama hivi unavyoona. Tatizo ni kivuko, yani tunahitaji kivuko watu tuweze kupita, maana huku ndo tunakofanya kazi, huku ndo tunakosomeshea watoto wetu. Kwa hiyo tunahitaji msaada kama huo.
Wewe hapo huko unafanya nini sasa? Tumekuta umekaa hapa.
Hapa namsubiri mwanangu yuko shule Bunju mkoani pale. Namsubiri mwanangu ili niweze kumvusha niende naye nyumbani.
Kazi hiyo unaifanya hata wakati wa kumpeleka shule?
Naifanya wakati wa asubuhi nampeleka shule na wakati wa kurudi.
Hapo unaweza ukakaa kama muda gani kumsubiri?
Kama hata nusu saa au saa moja, inategemeana na yeye huko mazingira huko ya shule.
Inakuathiri vipi na shughuli zako za kila siku?
Inaniathiri mno, hasa sipokuwa yani kwa wakati na kwa muda kama hivi wengine nimewaacha nyumbani. Kwa hiyo inaniathiri mno mno kipindi kama hiki hasa.
Una watoto wangapi?
Nao watoto watatu.
Wao wengine hawasomi?
Na wengine bado hawajaanza kusoma.
Huyo yuko la ngapi?
Huyo yuko chekechea.
Nini wito wako kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, naomba msaada. Samia mahali popote alipo, tunaomba msaada, tusaidie. Atujengee daraja au ikiwezekana hata kivuko tu ili tuweze kuepusha hii adha.
Sisi kama TARURA tunashughulika na vivuko ambavyo vinapita kwenye barabara, yani vinavyounganisha barabara na upande mmoja na upande mwingine. Kwa hiyo vivuko vyetu vinafanya mwendelezo wa barabara. Kwa hiyo viko vivuko ambavyo vinapita kwenye mtaa na mtaa ambavyo hakuna barabara. Kuna vile vichochoro ambavyo vimeachwa kati ya nyumba moja na nyumba nyingine, watu wanajiwekea kwa ajili ya kupita kwa miguu. Kwa hiyo hivyo kuvitambua sisi kama TARURA inakuwa ni ngumu kidogo. Vingi wanakuwa wamejitengenezea wao kupitia serikali zao za mtaa na wenyewe kwenye jamii inayozunguka pale. Vile ambavyo sisi tunashughulika navyo ni vile ambavyo viko kwenye barabara, ama kile ambacho tutakachokuwa tumepewa taarifa na mkurugenzi wa manispaa husika, kwa maana kuna sehemu tukatoe utaalamu tunaweza kusaidia kuvijenga na kujua. Lakini vilivyo vingi vinavyokuwa nje ya barabara unakuta sisi hatui na taarifa navyo. Kwa vile ambavyo viko ndani ya barabara, basi kama hivyo unavyoona imebomoka box culvert au imebomoka daraja, maana sisi tunatengeneza kivuko cha muda watu waweze kuendelea kupita. Lakini vile vinavyojengwa nje ya huu mfumo wa barabara wa kawaida, maana lazima tupate taarifa. Kwa hiyo hicho unachokisemea cha Yombo huko hatujapata taarifa bado, lakini tukipata kwa kushirikiana na wakurugenzi wetu tunaweza kufanya. Kwa mfano kivuko cha Mwanagati pale ni kivuko cha watembea kwa miguu. Sisi tumesanifu daraja na kulijenga. Linahitaji daraja la mawe zaidi ya milioni 850. Tunataka kulijenga pale daraja la kwa kutumia rasilimali mawe kwa bei rahisi hiyo. Na ukienda kwa kutumia zege linahitaji zaidi ya bilioni 2.7. Lakini kutumia teknolojia mbadala kwa kutumia mawe inatumia shilingi milioni 850. Tulitakiwa tu tumelianza, lakini kutokana na mvua tumeshindwa kuendelea. Mkurugenzi ametoa fedha juzi, mkurugenzi wa jiji, Kwa hiyo kuna kivuko cha watembea kwa miguu pale watu walikuwa wamekitengeneza, kimeharibika upande na upande, lakini ametoa fedha, sisi tunasimamia na huo utaalamu. Kwa hiyo tunahitaji kushirikiana kama nilivyosema awali, kwa hali iliyopo ya El Nino, inawezekana kuna maeneo ambayo watu walikuwa wamejiwekea utaratibu wao wa kawaida wa kuvuka na sio huku kwenye eneo la mamlaka za barabara kama TANROADS na TARURA. Basi sisi kama mafundi tunatoa ushauri na ufundi kwa nini kifanyike kwa maeneo kwa kushirikiana na wakurugenzi wetu.